Bakole! Bawe!
Nimeshukuru gisi mnakumbuka bavilema. Nimeshukuru, muendelee, muendelee, muendelee.
Mama we.
Siwe na ubaguzi wa rangi wala kabila.
Mungu awazidishie tu apate kwa nguvu tu.
Yes baba, wanasema kwamba Waswahili mkono mtupu haulambwi, na katika maandiko ya Mungu anasema kwamba toa ili ubarikiwe. Unapotoa, unaponyosha mkono wako ndipo unapobarikiwa. Hii ni TKTV, tunachana mawimbi, tunapeperusha matangazo yetu toka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mpendwa mtazamaji, na tunakukaribisha moja kwa moja kuweza kufuata kipindi chetu hichi ambacho kinahusika na msaada. Mpendwa mtazamaji, utakwenda kushuhudia ni namna gani Share TV imeweza kutoa msaada kwa watu wasiojiweza, watu kama vile walemavu, wajane. Share TV imehusika na imeweza kutoa msaada wake hapo. Niite Juma J Masuku, kwa nyuma kamera ni PWW Lonja, amesiti kamera kwa upande wa nyuma ili tuweze kukuletea tukio nzima ambalo linahusika na ugawaji wa chakula peke yake tu ndio Share TV ameweza kutoa kwa watu wasiojiweza. Maneno ya Mungu anasema kwamba toa ili uweze kubarikiwa. Waswahili wanakuambia mkono mtupu haulambwi. Labda kwa siku ya mwisho wanaposema wachungaji na watu makanisani kwamba usije ukaulizwa, nilikuomba chakula ukakosa kunipa, nilisikia njaa ukakosa kunipa chakula. Na wewe jikaze pia hapo ulipo, jaribu kunyosha mkono wako kwa kutoa msaada wa vitu fulani fulani kwa watu wasiojiweza, ili Mungu akuandikie na wewe uko juu mbinguni. Asante sana, tunakukaribisha kuweza kufuata tukio nzima la ugawaji wa chakula kutoka kitengo cha Share TV ambayo imesika mchana wa leo kutembelea watu wasiojiweza. Karibu.
Bakole!
Bakole! Bawe! Alelelele. Kamata.
Ni aise bule na viatu.
Kamata.
Jina yangu Everina Kiala.
Asante sana. Unaweza kuwa na neno gani kwa hawa ambao wamekuletea msaada siku ya leo?
Nimeshukuru tu baba. Nimeshukuru gisi mnakumbuka bavilema.
Ndiyo.
Mnatuletea msaada, mnatukumbuka.
Maloma wane maloma.
Ndiyo.
Tumeshukuru, muendelee, muendelee, muendelee.
Lele mama.
Msiwe na ubaguzi.
Lele mama we.
Msiwe na ubaguzi wa rangi wala kabila.
Ndiyo, ndiyo.
Tumeshukuru sana.
Asante mama.
Na kwenye vilitoka kutoke vingine tena mtu batukumbuke tena.
Makole Mawalenga mama.
Je, bashakawahi kukusaidia mbele? Basha kukuletea msaada tena saa hii mbele?
Weto mama, nilaka wane.
Banatuletea, banamletea.
Nawe.
Banamletea, banatujua, banatuletea kuko wanaleta 10,000, analeta hiyo maharagi.
Ile
Tumeshukuru kubote, tuko tunashukuru baba.
Tutwa.
Na dada jina anaitwa nani?
Maombi, Maombi, jina ya babake Maombi Oredi.
Maambi. Kiletu.
Maombi.
Oredi.
Maiti.
Maombi already. Asante sana. Labda batu yenye bako na bangependa kujua alizaliwa hivi ama ni magonjwa.
Sawa. Kwanza.
Alikuzaliwa hivi, nilimzala iko mtu mzima. Magonjwa sasa ndio ilimtokea sasa.
Usema. Alusaina ala.
Kunyorosha kinywa hivi, kunyorosha kinywa na mikono na mguu.
Tutwa.
Tunamuona gisi yuko pale.
Kisutu.
Na tulikuwa tunajua kama tasema.
Ndiyo.
Hivi vyenyewe kwa nasema tuko tunashukuru kwa Mungu.
Na
Juu
Mungu Baba.
ni
kitu chochote alikuwa anasema baba, baba. Hatajua baba na mama, baba tu.
Na ni mtoto wako wangapi huyu?
Njoo mtoto watatu.
Watatu.
Wengine baliendaga balizimia, banabakia wao wawili na huyu mdogo yake mwenye hapa.
Yaani ulizala tu watoto tano.
Baine tu.
Kama.
Baine.
Baine.
Bawili bakatangulia.
Bawili wakaenda kwa Mungu. Na hao wengine wawili kisi iko hapa na huyu mdogo yake.
Yeye na kaka yake tu.
Dada yake, mdogo yake mwenye hapa.
Mdogo yake mwenye hapa.
Hapa.
Asante sana. Labda unaweza kuwa na neno ya mwisho kwenye balikuletea hii chakula. Neno yako ya mwisho.
Neno yangu ya mwisho nimeshukuru tu baba.
Ula.
Nimeshukuru, muendelee na hii kazi.
Sikule mama.
Ndiyo.
Muendelee na kazi, msiwe mnaona seme bana batuma kitu na mnakuya kupana.
Sote masai. Mateng.
Ndiyo.
Mnakuya kupatia wale bana batuma.
Sawa.
Ndio neno yangu ya mwisho, nimeshukuru sana.
Sawa, tunashukuru sana mama.
Ndio, tunashukuru sana baba.
Ay mama, asante.
Mwakole mwakole.
Mwakole longe.
Bawe. Bao bao.
Bunge mwakole.
Asante sana. Amen.
Bawe.
Okay, jambo mama.
Jambo,
Ndio, unaweza kujitambulisha?
kwa jina naitwa Katerina Baruani.
Asante sana Katerina Baruani. Kuna vitu ambavyo wamekuletea hapa kwa ajili ya msaada. Ni vitu gani yenye wanakuletea hapa?
Mchele, maharagi, bunga na masabuni na mafuta na sukari.
Asante sana. Unaweza kuwa na neno gani kwa hawa watu ambao walikuletea msaada?
Mungu awazidishie tu apate kwa nguvu tu.
Na labda watu wangependa kujua hii hali ilitokana na nini? Wala ni kizalikio ama ni nini?
Sio kizalikio, ni magonjwa tu ya kujitokeza tu.
Ni magonjwa kujitokeza. Pole sana mama. Ndio. Na watu wangependa kujua, je, una familia kama vile mtoto?
Hapana, nilikuwa na mtoto akafa, ndio nikabakia peke yangu tu.
Asante sana. Na kingine, changamoto gani yenyewe unapata mujamii kufatana na hali ambayo uko nayo?
Hakuna.
Hakuna changamoto yote sasa vile matatizo mujamii kufatana na hali ambayo uko nayo?
Ni matatizo tu ya kinga ikiharibika tu.
Kinga ikiharibika. Familia muko nayo sawa, bajirani muko nabo sawa?
Tuko sawa tu.
Asante sana. Labda neno yako ya mwisho kwa watu walikuletea msaada.
Neno ya mwisho ni kusema asante.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Na asante sana, na pia sisi na sisi tunatoa mkono wa pole sana kwa wale ambayo unapitia. Tunasema pole sana.
Sawa.
Asante sana. Ndio, unaweza kujitambulisha?
Kama kawaida, mimi naitwa kwa majina Balebi Mwabedi Kirundani.
Unajisikiaje kwa sasa? Afya yako unaendeleaje? Inakuwaje ndugu yangu?
Kwa sasa mimi niko sawa kabisa. Nashukuru Mungu kiafya. Ila hakuwezi kukosa yale madhaifu kidogo kidogo. Niko sawa.
Asante. Vipi na wewe na jamii na familia nzima hapa nyumbani, wadogo zako, baba, mama, mkoje hapa na vitu vinaendeleaje?
Hapa nyumbani tuko sawa, tunaendelea vizuri, ila kwa sababu hizi siku niliona kabisa vitu vilikuwa vingi sawa kufatana na mambo ya chakula. Chakula kilikuwa kidogo sana.
Asante sana. Na siku ya leo tumekuja kukutembelea, tumekuja kuona. Mimi kwa upande wangu ningependa ujisikie free, ujisikie vizuri, tupige story kidogo, hata kucheka pia, ha? Unajua mambo kama na
Sawa sana.
Asante sana. Labda tumekuja kukuona siku ya leo na tumekuletea kidogo hichi ambacho kimetoka kwa Share TV ili kuweza kukidhi mahitaji. Unajisikiaje kwa hivi ambavyo tumekuja hapa siku ya leo?
Hiki ambacho umefanya Share TV, yani nimeshukuru sana.
Ndio.
Yani naombea Mungu azidi kuwazidishia, na hapa ambapo kumetoka hivi kuzidi kuingia vingine.
Asante sana. Labda hicho chakula ambacho tumekuletea hapo kitakusaidia siku hizi mbili tatu. Uongozi uliona kwamba hawana kitu kikubwa sana ambacho wanaweza kaleta, na wao wameleta kadiri na uwezo wao kile ambavyo upo, lakini watu wanasema kwamba vizuri viko mbele.
Kabisa kabisa.
Labda ungetuambia ni changamoto gani ambazo unazipitia kama vile matatizo katika jamii, kote ambapo unapita, changamoto gani ambazo unazipitia kuishi?
Kuhusu mimi changamoto zipo nyingi sana, kwa sababu kuna muda ambao naenda shule hivyo baiskeli ikiwa inanitembeza, yani kuna muda hata baiskeli inafika njiani inaharibika, hivyo itabidi kwanza nipitie kwa fundi atengeneze, hivyo itabidi nifike nyuma shuleni, walimu wanaanza kunifokea, hata waangalii hali hiyo. Hivyo huwa ni changamoto nyingi ambazo nazipitia. Hata marafiki pia, kuna muda wengine wananicheka, yani navumilia tu kwa sababu sio mimi ambaye nimependa kwa hivyo, yani navumilia tu hivyo hivyo.
Na je, changamoto gani ambazo unapitia hapa nyumbani ukiwa na wazazi na ndugu zako?
Ya, kuna changamoto, unajua mimi nachukuliwa kama
Ndio, unaweza kujitambulisha?
Ndiyo, kwa jina mimi naitwa Abedi Asokolo. Mimi ndo mzazi wa ndugu Balibimo, ndiye amekuwa Ambaye hajiwezi, kama vile tumepata msaada kutoka Share TV.
Ndio. Ndio. Iko kama vile tumepata ama unaweza kujitambulisha?
Mimi ni Abedi Asukulu, mzazi wa Balidimo Abedi.
Asante sana. Unaishi katika kata gani hapa Baraka?
Mimi naishi katika kata Kalinga Nord.
Asante sana, na tumekukuta huko mahali hapa na sabuni na vitu kama chakula viko mbele yako. Unaweza kuambia wasikilizaji wetu nini na watazamaji ambao wanatutizama saa hizi?
Ndiyo, nina habari kwamba nimekwenda kupokea mzigo huo kutoka kwa Share TV. Nimepata kama vile nimepata msaada ambao nimepata kwa Share TV. Nimepata sabuni, nimepata unga, nimepata mchele, nimepata maharagi, nimepata na chumvi na mafuta nimepata hivyo hivyo, na sukari yenyewe nimepata.
Na sukari.
Hakika nashukuru sana, nashukuru sana sana kwa sababu kwa maisha ambayo tunayoishi kwa sasa ni vigumu hata mimi kuvipata vitu kama hivi kwa urahisi. Naomba tu kutoa jasho sana ili nipate hivi. Nashukuru sana kwa msaada huu ambao nimepata kwa kusaidia mwanangu ambaye amekuwa hajiwezi, ni mlemavu, Balidimo Abedi.
Unakuwa unapata msaada mara kwa mara ama tu ndo mara ya kwanza?
Ndio, mara kwa mara wenzangu.